Yo, mambo vipi ndugu mtazamaji wa AloboVibes TV? Okay, ni Msakatoke tena, ni mwana mboka _255, utampata kupitia ukurasa wangu wa Instagram. So hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutana na notification ili kupata update zote na kila atakachokuwa tukiupload au kupost kupitia YouTube channel ya AloboVibes TV. Sema leo bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, okay? Yes, another day another one. Ni neema kubwa sana kukutana na wanangu wa faida, okay, wa K-Town. Ukisikia K-Town ni Kigoma. Nipo airport. Yes, tumekuja kumpokea Harmonize. Sema wanangu bwana amekuja na bonge la zawadi, okay? Kama unavyopata kuona hapa, so naenda kuchukua mahoni nini japo kwa dakika chache, okay, upate kujua yale ambayo hukuyajua kabla. Bro, mambo vipi?
Poa kama kawa.
Kama kaa. Mishe vipi?
Ah, safi safi sana.
Sana usio. Yes, labda kwa majina nini wakuitaga nani vile?
Naitwa Yusuf Mohamed almaarufu Afizi Fino.
Afizi Fino. Afizi Fino, kama inavyosemekana bwana, wewe ndio mhusika ambaye umehusika kuliandaa hili bango nini, kuchora mwanzo mpaka mwisho. Jambo kama hili lina ukweli ndani yake au vipi?
100%.
100%.
Ndio.
Yes, labda imekuchukua takriban siku ngapi kuandaa kitu kikubwa kama hichi?
Kitu kama hiko nimekiandaa takriban siku 5.
Siku 5 mpaka ukamilika hapa nini?
Ndio. Ndio.
Hapa ndo umemaliza au vipi?
Hapa nimemaliza kutokana na muda wenyewe.
Umemaliza.
Tatu tu ndo sijachora basi peke yake.
Tatu ndo hujachora. Lakini kila kitu hapa sema ni unyama mwingi sana kitu ambacho umekifanya mwanangu.
Ndio.
Yes, labda ukikutana na Harmonize uso kwa uso, okay? Neno la kwanza kumwambia itakuwa neno gani?
Neno la kwanza, nampenda sana.
Nampenda sana.
Sana zaidi ya sana brother.
Sana zaidi ya sana.
Na
Ngoma 5 ambazo unazikubali kutoka kwa Harmonize.
kwa Harmonize ya kwanza Mama, ya pili Mpaka Kesho, ngoma ya tatu hii hapa inaitwa Muziki.
Mama. Kaka Muziki.
Muziki. Kuna nyimbo fulani hivi ameimba wakati ameachana na Kajala, imenitoka tu kichwani kidogo.
Yes. Okay, yeah. 4.
Nyimbo nyingine aliimba na Ibra ile pale.
Kazi ambazo ameimba na Ibra zipo mbili, ipo Mdomo alafu ipo One Night Stand.
Ile Mdomo.
Mdomo.
Kifupi umeniziba modo, modo, mdomo, mwingi sana.
Okay, ya mwisho kabisa. Mdomo au sio? Moto mwingi sana. Okay, ya 5 kabisa, Funga Mlango.
Ya tano kabisa Harmonize.
Yes.
Brother, ngoma ya kwanza kabisa Yola inasikika masikioni mwangu.
Ayola. Unaipenda sana.
Naipenda sana sana.
Unaikubali sana. Yes, Harmonize siku ya leo, okay, ndo anaingia mkoani Kigoma. Okay, na muda huu tupo airport hapa na sisi ashafika tayari. Sawa? Tunaelewa kuwa kesho tarehe 30 Julai ndo ataperform pale Kidiama Beach. Labda nahisi ni tofauti gani ambayo Harmonize amekuja nayo siku ya kesho?
Kiukweli Harmonize ni mtu kwanza wa utofauti.
Yes.
Ana performance, anaweza kucheza na mashabiki wake.
Yes.
Alafu ngoma zake zimeteka sana kwa kila lika, anaweza kusikiliza mtu yoyote.
Okay. Yes.
Ana maujumbe ya kutosha tu sana.
Ana maujumbe ya kutosha. Hivi unaweza kukohoa kama konde? Moto mwingi sana, moto mwingi sana. Moto mwingi sana. Okay. Yes. So labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa AloboVibes TV.
Jambo la kwanza, wafuatilie chaneli yenu kwa sababu mnaleta vitu vizuri.
Asante sana. Asante sana.
Jambo la pili, wamfuatilie msanii. Ni msanii mimi namkubali sana.
Okay. Harmonize.
Tukisema labda wale mashabiki wa Kigoma namba 1, mimi unaweza kuniweka namba 1 kwa sababu huwa analeta vitu vizuri sana vya huyu jamaa.
Wewe number one fan. Daddy fan yani. Labda ni faida zipi ambazo wewe unazipata kupitia kazi ambayo unafanya nini, labda uwesi unampromote for free?
Jana tu nimetoka kupata kiasi kidogo cha fedha kupitia huyu mtu, kwa sababu alikuja nikamchora yule tembo kama yule wa Harmonize mgongoni.
Yes. Yeah. Okay.
Nikamchora pale, ili niingizia kipato kutokana na mapenzi ya watu wanaomkubali.
Oh. Yes. Yeah.
Alafu kingine, mimi jamaa nishapitia changamoto nyingi tu.
Okay.
Mimi nishafungwa siku 8, yani sio utani bwana.
Ushafungwa siku 8 kwa ajili ya Harmonize.
Kwa sababu ya jamaa kabisa kabisa.
Okay, labda kisa ilikuwa ni nini hasa?
Kisa ni hiki hiki, kuleta picha pale, lakini askari alinitoa eneo la watu wengi ile ambalo namuonyesha picha.
Okay.
Lakini nafsi haikuridhika kiukweli kutokana na mapenzi ambayo nilikuwa nayo.
Yes. Da, samahani sana kwa hilo.
Nikajikuta nimeingia hadi mikononi mwa polisi ile, nikajikuta nimekurupuka kufuata utaratibu kama hivi.
Pole sana. Pole sana.
Kwa hiyo nikakaa hizo kiukweli na furaha sana moyoni, kama nitaonana naye na mengi sana ya kumwambia.
Pole sana. Ila siku ya leo uhakika kukutana na Harmonize. Yes. Una mengi.
Nampenda sana.
Unampenda sana.
Yaani ni upendo ambao umepitiliza kiasi. Kwanza mule ndani jela mule palikuwa na wana wanamkubali sana, tumeimba sana.
Yes. Okay.
Kwa hiyo ule huzuni nikajikuta umepotea kabisa.
Umepotea. Ukawa na relax kukaa jela kwa ajili ya Harmonize.
Na relax tu. Siku ilivyofika kutoka baada ya upelelezi mwingi, nyumbani zimekuja bunduki brother.
Yes. Okay.
Kiukweli kabisa.
Moto mwingi.
Zimekuja bunduki, wamefanya ukaguzi, labda unajua nitamzuru rais wa awamu iliyopita Magufuli marehemu.
Okay.
Lakini wakanikuta ni mtu safi, ni msanii. Home pana picha ya Nyerere, nimemchora Mama Samia.
Okay.
Hizo ni memba za Tanzania.
Memba hizo. Yes.
Harmonize yupo mlangoni uwani kabisa, ukifungua geti tu yuko pale.
Unamkuta Harmonize.
Kabisa kabisa.
Labda ikiwa Harmonize anatutazama hapa kupitia Alobo Vibes TV, ni jambo gani ambalo unaweza kumwambia mdau?
Ampende sana Kajala.
Ampende sana Kajala.
Sana.
Why Kajala?
Kwa sababu ni mtu anaendana naye.
Okay.
Alafu nampenda sana.
Asante sana kwa muda wako bro. Au sio? Moto mwingi sana.
Sana bana. Unyama ni mwingi.
Asante sana ndugu mtazamaji kwa muda wako. Bye.